Karibu mtazamaji wa 2GENDAH TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo baada ya Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kuzuia na Kupambana na Dawa za Kulevya Tanzania Gerald Kusanya kutangaza idadi ya watu 9 ya watuhumiwa wa madawa ya kulevya kukamata kocha wa makipa Muharami Said Mohammed. Uongozi wa Simba kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram wamesema na nukuu: Uongozi wa klabu ya Simba unaijulisha umma kuwa ndugu Muharami Said Mohammed maarufu Shilton hakuwa muajiriwa wa klabu yetu. Simba ilimuomba na kukubaliana na ndugu Muharami kuwanoa makipa wetu kwa muda wa mwezi mmoja, wakati huo klabu ikiendelea kutafuta kocha wa magolikipa. Kwa mantiki hiyo, klabu haihusiki na tuhuma zilizomkabili kocha huyo. Uongozi wa Simba unawaomba mashabiki wa klabu hiyo kuwa watulivu, kwani hakuna athari yoyote kwa klabu kutokana na kadhia iliyomkumba kocha huyo. Imetolewa na management ya Simba Sport Club ambayo leo Novemba 15, 2022. Mwisho wa kunukuu. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.